Anna, leo umemaliza kazi zako mapema sana. Hongera kwa hilo. Najua unajiandaa kwenda chuoni. Mwanangu, kumbuka wewe umelelewa kijijini kuanzia ukiwa mtoto. Na sasa unaelekea mjini. Kuwa makini, mjini kuna mambo mengi mwanangu. Chagua marafiki kwa usahihi. Fuata kilichokupeleka. Umesikia Anna? Jamani maa. We siku zote unaniona mimi ni mtoto. Mi sio mtoto tena maa, nimeshakuwa mtu mzima sasa. Nakuelewa. Nitajitahidi sana. Mimi ni binti mzuri, usisahau hilo, ninajiamini. Kila kitu kitaenda sawa sawa, usijali. Da, mwanangu, hata siamini kwamba siku yenyewe imefika. Nina huzuni sana. Ila nakuamini mwanangu, utafanya jambo kwa usahihi kabisa. Masomo mema mwanangu. Jamani maa, usiwe na huzuni. Binti yako anaenda kusoma. Ili nije nibadilishe maisha ya nyumbani kwetu maa. Usiwe na huzuni. Umesikia mamangu? Kila kitu kitakuwa sawa. Samahani dada. Mimi naenda mjini, ndo mara yangu ya kwanza kwenda mjini, naenda chuoni. Kwa hiyo naogopa kweli. Naomba unisaidie, kuna chuo kinaitwa NI, kipo mjini, ndo ninakoelekea. Naomba tukifika unielekeze. He? We dada vipi? Hiyo ndo salamu? He, watu wengine bwana. Eti unatoka kijijini unaenda mjini. Sasa mimi nikusaidieje? He? Utafuata njia zako, huku ndo mjini dada, karibu mjini. Ukifika mjini utaelewa, usinisumbue.